ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى مع الثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtegemezea sifa pamoja na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa zama za alfajiri, na anaapa na masiku 10, na anaapa vile vile kwa hisabu inayogawika mara mbili sawa sawa, na kwa hesabu inayoweza haiwezi gawika sawa sawa mpaka kupatikane nusu. Kwa ufupi, wenye namba wanajua kwa lugha zao wanazoziita even number na odd number. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia alivyoviapia. Na hapa sura hii tuliyoianzia ndiyo mada yetu leo inayotwambia WALOBORA KATIKA SIKU BORA, WALOBORA KATIKA SIKU 10 BORA, WALOBORA KATIKA SIKU 10 BORA. Ili ujitambue wewe uko katika siku 10 bora, umejifanya kuwa bora. Katika Fathul Bayani fi Maqasid al-Qur'ani juzuu ya 7 ukurasa wa 372, sura hii inapotafsiriwa asema mufassir hapa, aqsama Allahu subhanahu bihadhihi al-ashya, Mwenyezi Mungu ameapa aliyetukuka kwa hivi vitu au kwa haya mambo. Bihadhihi al-ashya kama aqsama, kama alivyoapa bighairiha, kwa vinginevyo. Ikiwa waisoma Qur'ani na wajua maana yake, basi utakuta kumejaa viapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa. Sasa huapa kwa atakacho.
Isipokuwa sisi ndio tumewekewa mipaka ya kuapa na namna ya kuapa. Yeye mwenyewe anaapa kwa chochote anachotaka. Sasa ameapa kwa hivi viumbe yake, miongoni mwa viumbe wake, na kama anavyoapa katika viumbe wengine anavyoapia. Lakini wanavyoni katika neno hili walfajr wakatofautiana, ni alfajiri gani hii iliyoapiwa? Faqila, kukasemwa huwa alwaqtu almaruf, kiapo hiki kilichoapiwa alfajiri, imeapiwa alfajiri ambayo ni maarufu. Hii ni kauli moja. Qatada naye akasema, mwanachuoni huyu, innahu fajru awwali min shahri al-Muharram, hiki kiapo kilichoapiwa hapa ni alfajiri ya kwanza ya mwezi wa Muharram. Kauli ya Qatada hii. Waqala Mujahid, na akasema Mujahid, yuridu yauman nahri, anakusudia Mwenyezi Mungu kiapo hiki anachoapia, anakusudia kuapia alfajiri ya siku ya nahri, yani siku ile ya Idi ya mfungo tatu, tarehe 10. Waqala Dhihak, na akasema Dhihak naye katika hapa asema fajru Dhilhijja, ni alfajiri ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja. Kama tunavyojua kwamba tumeingia katika Dhulhijja alfajiri ya leo, lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu qarana bil ayami, hiyo alfajiri ameishikanisha na masiku akisema walayalin ashri, na masiku 10, walfajri walayalin ashr, na apa kwa alfajiri na masiku 10. Na masiku 10 yaliyokusudiwa ni masiku 10 yaliyoko ndani ya mwezi huu, japokuwa zipo kauli za baadhi ya wanavyoni wanasema ni siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, lakini kauli ambayo inapata nguvu inaonyesha kuwa ni siku 10 za mfungo tatu. Kauli hii aliyoisema Dhihak, vile vile amesema As-Sadi wal-Kalbi. Sadi na Kalbi wote wamesema kuwa ni hiyo, na wengineo pia wakajaribu kusema waqila wa salatul fajr, makusudio ni swala ya alfajr. Hizi ni katika kadri ambavyo Mwenyezi Mungu aliwapa ufahamu na kuweza kutaawili kutoa tafsiri hii hawa wanavyoni watukufu, miongoni mwao wakiwa ni tabi'in. Sasa basi, Mwenyezi Mungu amesema walayali ashr, na masiku 10. Hiya ashru Dhilhijja, nayo ni masiku 10 ya mfungo tatu. Fi qauli aljumhur, kulingana na kauli ya jumhurul ulama, kongamano la wanavyoni wanasema kuwa ni siku 10 za mfungo tatu. Wa innama, na hakika si jengine, nukirat, hii aya ukiisoma kwa mwenye ufahamu wa lugha atapata kwamba imekuja kwa njia ya nakira, walayali, hakusema walayali. Mwenyezi Mungu amesema walayali, yani kwamba nukirat imekuja kwa njia ya nakira, walam tuarraf, wala haikuletwa kwa Njia ya nini? Taarif haikuja wallayali lifadlihi lifadilatiha, kwa fadhila zake, ala ghairiha, kushinda hayo masiku nyingine mengine, kwa sababu nakira mara nyingi huwa inaonyesha wingi wa jambo. Sasa hapa imetajwa hivi kuonyesha fadhila za siku hizi zilivyokuwa nyingi kushinda siku nyinginezo. Liannaha, kwa sababu hizi siku afdalu layali sana, ni katika siku ambazo bora zaidi katika siku za mwaka. Tafuta masiku yaliyoko ulimwenguni upate yana fadhila kushinda siku hizi, utatafuta na utachoka, utakuta siku ambazo zina fadhila zaidi katika masiku ya mwaka, masiku ya ulimwengu ni hizi siku 10. Yatosha moja tu ukiambiwa kwamba yaumu Arafa inamfanya mja akiifunga awe ni mwenye kusamehewa dhambi za mwaka uliopita, na iwe ni kafara vile vile ya mwaka alionao, ni kafara ya mwaka uliopita na kafara ya mwaka alionao. Iko wapi saumu nyingine ndani ya masiku inayofanya hivyo? Haipo. Kwa hivyo yatosha kukuonyesha kwamba ni masiku yalo bora zaidi katika masiku ya ulimwengu. Walau arifat, na lao walau arafat, na lau waja wangelijua, walau arafat, na lau waja wangelijua, au walau arafta, tuseme hivi sasa, walau arafta, na lau wewe sasa ungelijua, lam tastaqilla bimaana fadhila, hungelipuuza ukaifanyia uchache amali siku katika siku hizi kulingana na fadhila zilizoko. Walau arafta, lau ungelijua, na lau watu wangelijua, hawangelizipuuza hizi siku wala hawangelizipunguzia hizi siku mema ndani yake kulingana na fadhila alladhi, hiyo kheri ambayo iko ndani yake, fitankiri, kwa kufahamu hii njia iliyokuja ya tankiri ndani ya lugha iliyotumika hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema walayalin ashr. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Hadithi ndiyo inayosomwa hususa katika mwezi huu na hususa katika masiku haya. Ma min ayyami, hamna katika masiku, al-amalu salih, amali njema. Al-amalu salih, amali njema. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuonyesha kwamba wewe una nafasi ya kheri na wema unaoupenda kabla hajakujulisha yake yeye. Yale ya kheri yote uliyojulishwa na Mwenyezi Mungu, sasa wapewa nafasi. Ma min ayami al-amalu salih, amali njema yoyote unayoiona ni njema kwako wewe unayoipenda, ni kunywesha watu maji, ni kupatanisha watu, ni kuwaendesha watu, ni kusaidia mayatima, ni kusaidia wajane, ni kusomesha watoto, ni kusaidia wazee, Kufagia msikitini, lolote, ni kuchimba visima. Ma min ayamin, hamna katika masiku, alamalu salih, amali njema, fihinna, katika masiku hayo, ahabu ila Allahi, inapendeza zaidi amali kwa Mwenyezi Mungu ndani ya masiku hayo, min hadhihi al-ashra, kushinda masiku 10 haya. Yani hakuna amali ambayo umeifanya katika miezi mengine, amali hiyo hiyo au nyingineyo yoyote ukaifanya ndani ya masiku haya ikawa itashindwa kimapenzi na amali nyingineyo. Yani ya siku hizi inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe tu ukajitolea ukasema, mimi nataka kuhakikisha leo hanipiti mtu yoyote bila kumpa salamu. Wallahi umefanya linalopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yako au katika mwaka wako. Wewe ukasema tu leo nataka kwenda msikitini mapema, ukaja msikitini mapema ndani ya masiku haya au kama siku ya leo, siku zako zote ulizokuja mapema na Mwenyezi Mungu apenda, lakini zashindwa na siku ya leo. Ahabu ila Allah, inapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ashr, kushinda amali ambayo itafanywa katika siku hizi 10. Qalu, wakasema waliokuwa naye wakimsikia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, walal jihadu fi sabilillah, hivi hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, jihadi ya waliofahamu jihadi ndiyo wanauliza hili, si jihadi ya watu ya kuweko ndimini, jihadi ya waliofahamu jihadi baada ya kuwa washaundwa kisawasawa wakajua maana kupigana jihadi. Wamuuliza Mtume, walal jihadu fi sabilillah, hata hii jihadi ya Rasulullah fi sabilillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah haiwezi kushinda amali itakaofanywa katika masiku kama haya, illa rajul, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, katoka kwa nafsi yake, katoka na nafsi yake akaenda, wa malihi, na mali yake, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, falam yarji, bwana huyu hakurudi, min dhalika bishay, kutokana na hiyo nafsi yake na mali yake, yeye na mali yake wote Mwenyezi Mungu kawachukua kwa pamoja. Huyo illa rajul, isipokuwa mtu wa sampuli hiyo. Ina maana aliyekwenda akapigana jihadi akapokonywa farasi wake, akapokonywa upanga wake, mali yake akamalizika, lakini yeye akarudi, yuashindwa na aliyefanya amali ndani ya miezi kama hii. Illa rajul, isipokuwa mtu ambaye alikwenda kupigana jihadi na mali yake na nafsi yake, asirudi na kitu, kitu akikurudi wala yeye hakurudi. Kwa nini wamesema maneno haya au kwa nini wameuliza hili? Ni kwa sababu walifahamu kuwa dhirwatu sinami din, kilele cha mlima wa dini ni jihadi. Yaani mtu akiundika kisawasawa, mwisho kilele chake ni kujitolea katika jihadi. Wakakiuliza hiki kitu kwa sababu walikuwa na ufahamu wa hali ya juu kuifahamu jihadi na walikuwa wanajua uzito wa jihadi. Mtume akawaambia, basi maneno ni kama hayo. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, nahnu nasiru ila Allah, sisi twenda kwa Mungu, sisi twenda kwa Mungu. Wayushiku an nasila, Na tuko karibu kufika. Usijihadae pengine hujaota ndevu, usijihadae pengine ndevu zako ni nyeusi, usijihadae pengine hujatokwa na upara, usijihadae pengine bado unajiona una nguvu. Kulluna yasiru ila Allah, sote tenda kwa Mwenyezi Mungu. Wayushiku an nasila, na tuko karibu sana kufika. Anytime. Nani mwenye hakika hapa kwamba atakwenda nyumbani? Nani mwenye hakika kuwa atafika nyumbani? Hakuna mwenye uhakika. Kwa hivyo ikiwa huna uhakika wa kufika nyumbani, kutoka hapo ufike nyumbani, jua uko karibu kufika kwa Mwenyezi Mungu, hakikisha umefika na jema. Basi falmuwaffaq, aliyeafikiwa ni nani? Man qaddama li nafsihi wajtahad, ni yule aliyetanguliza kwa ajili ya nafsi yake na akajitahidi. Ikiwa Mtume amekwambia hizi ni siku bora, amali inapendeza zaidi kwake, jitahidi udumu na amali njema ndani ya masiku haya. Huenda Mwenyezi Mungu akakuchukua wakati wote. Ya lait ukichukuliwa na hali umebeba amali njema au uko katika ile amali njema. Sasa wal mahrum, na aliyenyimwa haya, man dhayyaa waqtahu, ni yule alopoteza wakati wake. Masiku haya amekaa na bunda lake la miraa, masiku haya amekaa na jifuko lake la magugu ya mogoka, masiku haya amekaa na mtungo wake wa bangi, masiku haya amekaa na tupa yake ya tembo. Dhayaa nafsahu, ameipotezea nafsi yake. Wacha hawa walioingia katika hizi kabair, hata walioko katika saghair, huwa una hasara sana wewe ikiwa siku kama hizi utazipoteza. Wajinyima mwenyewe mwenyewe, wajinyima mazuri. Kwa hivyo usipoteze nafsi yako. Wabtaada, na akajiweka mbali. Mimi nimewaambia watu leo alfajiri hapa, yashangaza watu inapoanza Ramadhani wanajaa msikitini na wakasahau unapoanza mwezi wa mfungo tatu amali huwa bora kushinda Ramadhani, hawajai msikitini. Jamani, mbona twaghafilika namna hii? Tumeambiwa kuna siku zilizo bora, amali njema. Ilikuwa saa hii msikiti usiwe na nafasi, wala si msikiti huu, misikiti yote isiwe na nafasi. Haya ndiyo masiku mtu kuhakikisha nimekaa msikitini, nimesoma Qurani, nimeswali kwa jamaa na mengineyo. Basi waangalieni walio bora. Walio bora nkina nani? Ni wale ambao wamemsikiliza Mtume wa baada ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, hadithi yake tukufu, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wala mja hajawahi kujikurubisha kwangu mimi kwa kitu kinachopendeza zaidi kuliko kwa kile nilichomfaradhia. Mapenzi yazidi ya Mwenyezi Mungu. Sasa mapenzi ndani ya siku za mapenzi, jamani, faradhi inamfanya mtu apendwe na Mwenyezi Mungu zaidi. Je, siku za mapenzi huzidi mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hivi kuna watu hawaswali? Kuna watu hawaswali. La kusikitisha, faradhi itakuweka katika mapenzi na siku za mapenzi ukamwonyesha Mwenyezi Mungu, sina haja nayo mapenzi yako. Hilo ni moja. Angalau watu wa kwanza ambao ndio walio bora katika masiku bora wanaotekeleza faradhi. Wengine katika wanaotekeleza faradhi, Mwenyezi Mungu amesema wa fil haji, katika haji akasema nini? Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, na hija njema Haina malipo isipokuwa pepo. Hebu fikirieni, hija yafanyika katika masiku gani? Katika masiku haya. Sasa ndio unaona mwenye kufanya hii amali aifanya amali ya haji ndani ya siku hizi, na statement inayotoka ya Mwenyezi Mungu, huyu akiwa hija yake imekuwa njema, hana kengine cha kulipwa isipokuwa pepo. Isitoshe akasema tena, mwenye kuhiji au kufanya umra, falam yarfuth, asifanye uchafu, walam yafsuq, wala asifanye ufasiki, rajaa, mja huyu atarudi kayaumi, kama siku ambayo waladathu ummuhu, amemzaa yeye mamake. Ina maana atazaliwa kama mtoto mdogo, mtoto atatoka katika haji kama mtoto mdogo aliyetoka katika tumbo la mamake, hana dhambi. Ni siku gani hizo zilizofanywa? Siku kama hizo. Kwa hivyo walo bora kwa masiku bora walokwenda katika haji kutekeleza amali ya haji wako katika hili kundi la walo bora kwa siku hizi. Vile vile usijisahau, angalia viumbe walio bora, maneno walioyasema. Said bin Jubair radhiyallahu rahimahullah alikuwa kukiingia masiku haya husema, la tutfiu surujakum, musizime taa zenu, layali al-ashr, masiku haya 10 yakiingia usiku wake musizime taa zenu. Ili kuweje? Mukeshe na ibada, ni kinaya cha kukesha na ibada. Uhakikishe imma dhakiran wa imma qari'an wa imma musallian wa ma ila dhalika min alibadat. Imma uwe umekaa unaleta dhikri, imma uwe umeswali, au pengine unasoma Qurani na nyinginezo katika ibada. Hivi ndivyo walivyokuwa waja wema, na mpaka wengine wakasema Said bin Jubair alikuwa hapatikani katika masiku hizi, ikiwa ulikuwa una haja na yeye humpati. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na wewe ingie katika hilo kundi bora ujijue. Wala yazalu abdi, katika hadithi yaendelea kusema, wala hataacha kuwa mja wangu yataqarrabu ilayya bin nawafil, anajikurubisha kwangu kwa sunna, hatta uhibbah, mpaka nimpende. Fa idha ahbabtu, nimpendapo basi, kuntu sam'ahu, nitakuwa nini? Sikizi lake ambalo husikizia. Wa basarahu, nitakuwa nini? Jicho lake ambalo huangalilia. Allati yubsiru biha, kama alivyosema sam'ahu allati yasma'u biha wa basarahu allati yubsiru biha wa yadahu allati yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Angalia hivi viungo, mimi Mungu nitakuwa ndiye jicho lake analoangalilia, ni sikio lake analosikilizia, ni mkono wake anaoshikia, ni mguu wake anaotembelea. Hapa ukielewa undani ni kwamba wewe ukijikurubisha kwake kwa sunna, hasa katika masiku kama haya, basi Mwenyezi Mungu atakuwafikia. Jicho lake liangalie, lako liangalie panaporidhisha, sikio lako lisikilize panaporidhisha, mguu wako uende panaporidhisha, mkono wako ushike au utoe kinachoridhisha. Ya lait viungo hivi vingelitumiwa vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika siku kama hizi. Usipotezee fursa kiungo chako au nafsi yako. Vile vile hawa ni wema wanaokuwa wabora zaidi ndani ya siku hizi, wakati wakiwa wao watatekeleza sunna, na sunna ni nyingi ambazo ziko, sunna za kufunga, mashallah, Wengi walikuwa wakiulizia na wengi washaanza na wengine wataendelea na nyinginezo. Usiwe ni mwenye kukosa kabisa, na ikiwa haikuwezekana basi siku ya Arafa isikupite. Siku ya Arafa isije ikakupita. Hisabu leo tarehe 1 mpaka tarehe 9 ni lini? Utakwenda ipata kuwa ni Jumamosi. Kwa hivyo usipoteze fursa kama hiyo. Vile vile watu bora wengineo ni watu wa sadaka, hasa kwa siku kama hizi. Na sadaka umeambiwa tutfiu ghadhaba rabb, huzima hasira za Bwana Mungu, na hatuziwezi hasira za Bwana Mungu sisi. Kwa hivyo ili tuzizime ni tuzidishe sadaka, hususan katika masiku kama haya. Usidharau yoyote ambayo ni katika sadaka. Katika sadaka uifanye mpaka umeambiwa alkalimatu tayyiba sadaqa, kisha umeambiwa mahali pengine kullu sulama min bin Adam, kila kiungo. Kwa hivyo huwezi kusimama kumwambia mtu tumeambiwa sadaka nami sina kitu. Huna mkono, huna ulimi, huna mguu, una. Kwa hivyo si lazima pesa. Ikiwa ni pesa ni kheri zaidi umefanya. Huna pesa, una fikra itoe. Una maneno mazuri mwambie, una mawaidha, una kisomo na mengineyo, una dua, mwombee mwenzako. Usidharau chochote, usidharau chochote katika maisha yako. Kwa hivyo la mwisho kabisa, usidharau wema wa aina yoyote. Watu bora katika siku hizi ni wale ambao wameshikana na wema wa aina yoyote. Mwajua fadhila za wema? Fadhila za wema wa aina yoyote ni haya maneno yanayofuata: sanai'ul ma'ruf taqi masari'as su. Utendaji wema humkinga mtu na kifo kibaya. Watu hufa vifo vibaya vibaya. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka ufe kifo ambacho si kibaya, jitahidi ufanye wema katika wema aliyouweka Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Usije kutwambia mimi sina wema wa kufanya. Kila mmoja anao wema wa kufanya. Ni wewe kuamua ukatulia, lipi linalomridhisha Mola, ni lipi linalomuudhi Mola. Ukijua linalomridhisha Mola ukalifanya, ukajua linalomuudhi Mola ukaliacha, wewe umeingia katika wenye kufanya wema. Kwa hivyo ukiona linalomridhisha Mola ni kutoa kwako kwa karibu, basi toa. Ukiona linalomridhisha Mola kwako kwa karibu ni kuwapatanisha walioteta, kapatanishe. Ukiona linalokuwa karibu kwako katika wema ni mimi kupatana na niliyeteta naye, nenda ukapatane naye. Hivi kuna watu pengine waweza kuwa wako hata msikitini ndani ya siku njema, bado wamekita katika kuteta. Huo ni haya wewe. Mwenyezi Mungu atangaza fursa ya msamaha, Mwenyezi Mungu akutangaza fursa ya kukupa thawabu, wewe ukawa bado umeteta. Usiingie huko, utakwenda mahali pabaya. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika masiku 10 haya yawe ni masiku ya faida kwetu sisi, atujalie tuwe ni wenye kusamehewa, na atujalie yale tuliyoyafanya ndiyo yaliyompendeza, na yale tuliyoyaacha pia ndiyo amependeza zaidi kwa sisi kuyaacha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.